Yes bana, lugha nyepesi tunayoweza kusema ni kwamba ndege wawili ama ndege wafananao huruka kupitia tawi moko ama tawi moja moja, tawi moko moko. E bana, hili ndio linalojidhihirisha kuhusiana na mahusiano kati ya Paula lakini pia na Marioo. Inaonekana kama Paula amekuwa addicted sana kupitia mahusiano ya Mnyamwenga Marioo ama Fundi Garage back in the days kabla maisha hayajawa sawa kwa upande wake. Sasa Paula anaonekana kama ni mtu ambaye ame fall in love ama yupo deep sana kupitia mahusiano yake yeye na Marioo. Wengi wanamfahamu Paula kwa sababu alikuwa katika mahusiano na watu mbalimbali before akuwa katika mahusiano na Marioo. Tunafahamu Paula alikuwa katika mahusiano na Rayvanny Vanny Boy, lakini mahusiano yake na Rayvanny hayakuwa public sana, japo kuna muda alikopo yako public, lakini kwa upande wa Paula ni kama vile hakuwa comfortable sana kupitia yale mahusiano yake na Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu tulikuwa tunamuona Paula mara chache sana akiposti picha akiwa na Rayvanny, tofauti na ile ambalo tunaliona kati ya Paula lakini pia na Mnyamwenga Omari ama Marioo. Sasa ni kama vile Paula amekuwa addicted sana na mahusiano ya Mnyamwenga Marioo, na hii inajidhihirisha kwa sababu tumeona Marioo ametoa ngoma takriban tatu video, lakini Paula kupitia ngoma hizo tatu, Paula amekuwa kama ndo video vixen kupitia ngoma ile pale. Na tunafahamu kwamba Paula siye mtu ambaye anafanya hizi video as a video vixen, lakini amekuwa ni mtu ambaye akitoa support yake ya nguvu kabisa kwa bebi wake, namzungumzia Marioo TZ. Tulimuona for the first time Paula akionekana kupitia video vixen na dunia ikamtambua kwamba kumbe unaye kupitia upande wa video vixen uko vizuri. Ni ngoma ambayo alikuwa katika mahusiano na Rayvanny Vanny Boy, inazungumzia ile ngoma ambayo Rayvanny aliimba maalum kabisa kwa ajili ya Paula. Sasa Paula alikuwa video vixen na ni ngoma moja tu, lakini kwa ili hapa la Marioo ngoma takriban tatu, inaonekana kwamba Paula yupo tayari kwa lolote lile. Lakini ukipita kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula utaona kama ni ukurasa ambao unasapoti sana movement za Mnyamwenga Marioo kupitia ngoma zake zote amekuwa ni mtu ambaye anaposti, lakini any days anytime mapicha picha kama yote akiwa na Marioo TZ ndo vitu pekee ambavyo vinapostiwa kupitia peji ya Paula. Unaweza ukasema kwamba hii peji anayo control ni Marioo for this time, lakini hii ni Paula na ni mapenzi hayo, ndo kitu pekee ambacho tunaweza kukizungumza for this time. Sasa leo Paula kuna kitu ameposti na kusindikiza na caption ambayo anasomeka hivi: unatembea na roho yangu, akamtagi Marioo TZ. So ni kama vile Marioo anatembea na roho ya Paula, means kwamba Marioo akileta manjegeka tutampoteza kabisa Paula kupitia ulimwengu huu wa sasa ambao tunamhitaji. Sasa hapa ameonyesha dhahiri shairi kwamba kupitia mahusiano yake na Marioo amekuwa addicted mpaka kupelekea time anamkabidhi roho yake Marioo aweze kumhifadhia. Means kwamba amemwamini kwa asilimia mia, asilimia mia, moko moko. E bana, kwa ambao unatufuatilia kupitia BinaTv, mpenzi wako ni neno gani ambalo alishawahi kulidedicate kwako? Tuambie kupitia uwanja wa comment hapo, utakuja kusoma zile dedication kutoka kwa mpenzi wako. E bana, mimi kwa upande wangu mimi aliniambia kwamba anatembea na over. E bana, kwa comment, kwa wale ambao wamekuja comment, kwa jamaa anajiita Consider anakuambia dadangu Paula una pigo fulani hivi za Van Damme, sema na kuombea tu usije ukamwacha Marioo. Lakini kuna comment ya Maxon anakwambia sasa hapo sio range tena, hapo jitahidi mpate hata kandege fulani hivi cha juu ama ka private jet, sio tunaelewana hapo. Lakini kuna comment ya Faraja anakwambia Mungu pekee ndo anatembea na roho yako, sio mwanadamu wa kawaida. Lakini kuna comment ya Trana anakwambia usijali maneno ya watu, we ni mrembo tu, you deserve to be happy. Lakini kuna comment ya Bakari anakwambia huwezi kuamini kama kuna siku mtaachana tu. Lakini kuna comment ya Marioo mwenyewe ambaye ametagiwa hapa, amekuja na maua maua hapa, mamidoli midoli. Lakini kuna comment ya Minja Dorin anakwambia Paula mzuri. Lakini kuna comment ya Saigon anakwambia uvumilivu ndio kila kitu kwenye mapenzi, vingine mwachie Mungu. Lakini kuna comment ya Nirahiti anakwambia ila Paula ni lizuri nyie, walai utumii nguvu kutufurahisha. Lakini kuna comment ya Dizavi anakwambia pizza ni kitu ya kudai kweli.
Wanaume mbinguni mtabasikia. E bana, ni kama vile jamaa amekuja kumpitia mafumbo Harmonize ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na yeye kumnunulia pizza Paula kupitia ile podcast yake, kupitia Insta story yake. Lakini kuna comment ya TZ Training anakwambia hivi, ile keki ni wewe ulimtuma Omari au ilikuwaje? Lakini kuna comment ya Lombardi anakwambia Red Bull somewhere crying. Lakini kuna comment ya Ndani anakwambia my favorites, anawapenda sana. Lakini kuna comment ya Betty Jos Malisa anakwambia last slide keep moving baby girl. Lakini kuna comment ya Maria anakwambia kuanzia leo Paula utakuwa mdogo wangu kabisa. E bana, hiyo ni story kubwa ambayo anafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Paula, na hapa ametusanua kwamba Marioo bwana ndo anatembea na roho yake. Tukisikia Paula amepasi like a shadow, basi mtu wa kumdai ni Marioo pekee na sio mtu mwingine yule. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Hii hapa inaitwa BinaTv Chimbo Mob tu, ambapo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.